Basi mimi ni yule yule Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mimi ni yule yule basi wa jana na leo tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutoka kwenye amani, amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna kabisa. Maeneo mengine amani hiyo hakuna kabisa, kwa sababu imefika hatua Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu. Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu. Kumbuka Israeli imekwisha ua. Kumbuka imekwisha ua viongozi wote wa ngazi za juu, wamebaki mmoja tu, Nasrallah, na wamebaki peke yake ndo Nasrallah mnavyomtamka nyie, mnajua huko kiongozi ndo aliyebaki peke yake. Imeua viongozi wote wa ngazi za juu wa Hezbollah, wote wamekufa. Lakini kwangu mimi nasikitika, na kwangu mimi nahuzunika, kwangu mimi nateseka kwamba kwa nini basi serikali ya Israeli imeua viongozi wa Hamas, dunia ipo kimya. Imeua viongozi pia wa Irani, taifa la Waajemi, taifa kubwa kabisa lenye watu milioni 89, bado pia viongozi wao wameuawa kindezi ndezi, na bado pia Irani ipo kimya. Israeli hii imeua viongozi wa Hezbollah wengi sana, wengi muno, lakini bado dunia pia ipo kimya. Na Israeli hii imeua watu wengi zaidi wasiokuwa na hatia, lakini bado dunia bado ipo kimya. Na hata hivyo fahamu kwamba Hezbollah wanavurumisha makombola Hezbollah wanavurumisha madude, Hezbollah wanapeleka moto, zinapigwa kombola mpaka zingine zinapitiliza zinakwenda kutua kwenye bahari ya Mediterranean. Ujue ni kimbembe kilivyo kigumu. Yaani Hezbollah wanapiga makombora mpaka makombora mengine yanakwenda kutua kwenye bahari ya Mediterranean. Maana ni kwamba makombora ni mengi. Maana ni kwamba kipimo kimezidi unga. Maana ni kwamba maji yamezidi unga. Yaani maji ni mengi zaidi. Maana kwamba unga ni kidogo, maji ni mengi zaidi. Kwa maana kwamba Israeli, taifa la Mwenyezi Mungu, kama wengi mnavyoliita taifa hili ambalo ndiko ambako dini zilikotokea tuseme. Wengine wote mmechakachua chakachua, kwa sababu ukiangalia historia, nikikupa mimi historia vizuri, historia nikupa vizuri, fahamu kwamba nani aliyowapelekea. Nisikize kidogo nikupe mambo kidogo upate kufahamu machache ambayo wengi hawayajui. Nipo hapa kwa ajili ya kukujuza hayo mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Asante sana Shwaboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana pia Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante sana Honest kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi mkurugenzi wa Samiswaga Electrical Controller Company kutoka Mpanda Tanzania, na mzungumzia Samson Elias Andrea. Wote ambao mmeendelea kutufuatilia, piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 basi 25 upate basi kuunganishwa moja kwa moja na kundi Babu wa Kivita na historia ya dunia, upate maarifa na taarifa. Nisikilize kidogo nikupe ufafanuzi kidogo hapa machache ambayo wengi hujawahi kuyafahamu. Nani aliyempa ustaarabu mzungu? Mzungu huyu wa leo ambaye anaonekana ana nguvu, anaonekana ana akili kubwa, anaonekana yuko mbele ya muda, anaonekana yeye ndio mvumbuzi wa vitu vingi sana. Nani aliyepeleka ustaarabu pale Uingereza? Mzungu ustaarabu wake amepata kutoka kwa Mrumi. Amepata kutoka kwa Mrumi. Nani aliyempa ustaarabu Mrumi? Nani aliyemfundisha Mrumi ustaarabu? Mrumi ustaarabu wake ameupata basi kutoka kwa Mgiriki. Mrumi amepata ustaarabu wake kutoka nani? Kwa Mgiriki. Nani aliyempa ustaarabu basi Mgiriki? Nani aliyempa ustaarabu Mgiriki? Sio vizuri, Mgiriki amepata ustaarabu wake kutoka Afrika. Mgiriki amefundishwa mambo mengi kutoka Afrika kuanzia miaka ya 500 BCE, before the common era. Lakini kumbuka Kulingana na simulizi za jadi na baadhi ya simulizi zingine kwamba tangia mwanzo katika uumbaji, tangia kale katika uumbaji, tangu binadamu alivyojitambua, unaambiwa kwamba ziko baadhi ya jamii, ziko baadhi ya koo, yako baadhi ya makabila, yako baadhi ya mataifa, watu wake walisaini mikataba na viumbe vingine kutoka sayari zingine. Ndio maana wanaonekana kama vile wana akili sana. Yaani kuna wazungu wana akili sana, lakini sio kwamba wazungu wana akili. Ipo siri nyuma ya wao kuwa na akili, ipo siri nyuma ya wao kuwa mbele ya muda, ipo siri. Ndio maana hawataki wazungu kuona mtu mwingine anakuwa juu yao, hawataki. Wako tayari wazungu, mzungu ngozi nyeupe kwa ujumla, ngozi nyeupe kwa ujumla ni mashetani. Ngozi nyeupe kwa ujumla ni mashetani. Wako tayari wazungu waue, wako tayari wachinje, wako tayari wafanye unyama wowote ule, ili mradi wao wazungu waendelee kuwa juu, ili mradi wao wazungu waendelee kuwa juu, ili mradi wao wazungu waendelee kutawala, ili mradi waendelee kunufaika na rasilimali za dunia. Vita unavyoviona duniani, vita unavyoviona Mashariki ya Kati, vita unavyoviona Mashariki ya Ulaya, vita unavyoviona Mashariki ya Kongo, vita unavyoviona mashariki, unavyoviona Burkina Faso, Mali, Niger, Sudani na maeneo mengine, kuna mkono wa mzungu pale, kuna mkono wa mzungu pale. Lengo lao ni nini? Kwamba dunia isitawalike ili wao ndo watawale. Ndo lengo lao kubwa, ndo lengo lao kubwa hilo. Sasa ukiangalia hata Mashariki ya Kati wanamanganyuana, wanamalizana. Jiulize, mfadhili mkubwa ni nani pale? Mfadhili mkubwa ni nani Mashariki ya Kati? Mfadhili mkubwa ni nani anayefadhili vita? Watu wanaokufa, watoto, wakina mama, majumba yanaharibika vibaya mno. Ni nani ambaye amechochea vita vya Mashariki ya Kati? Ni nani? Utaona ni Marekani. Nakupa nyepe nyepesi. Nakupa nyepe nyepesi kidogo kwa ufahamu ya kwamba hivi ninavyozungumza bunge la Marekani, bunge la Marekani liko mbioni, liko mbioni kutenga bajeti nyingine kwa ajili ya Israeli. Sasa safari hii wanataka waandae bilioni 8 mpaka bilioni 15 dola za Kimarekani kuipatia Israeli. Kumbuka mara ya mwisho, kumbuka mara ya mwisho kabisa bunge la Marekani walitenga bilioni 95. Bilioni 95 dola za Kimarekani, bilioni 95. Tupac Shakur aliwahi kuzungumza ya kwamba wana pesa za kufadhili vita duniani, wanazo pesa za kufadhili vita duniani, wanazo hela za kufadhili vita duniani, wanazo mashine za kuprintia dola, lakini hawana pesa za kuweza kulisha watu masikini. Pesa za kufadhili vita wanazo nyingi sana, lakini pesa za kulisha watu masikini hizo hawana. Ni mimi nakwambia hapa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, yule yule wa jana na leo. Piga 0762 15 50 25 upate kuunganishwa na grupu ama kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. WhatsApp tu 0762 15 50 25 upate kuunganishwa na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Usikae kizembe. Usikae kizembe, jumuika nasi upate maarifa na taarifa, ili usiwe sehemu ya 94% watu ambao wamelala usingizi wa pono, hawajui chochote kinachoendelea duniani mpaka wanazikwa. Biblia imesema waacheni wafu wakawazike wafu wao. Waacheni wafu wakawazike wafu wao. Umekuja kufanya nini duniani? Umekuja kufanya nini duniani? Kitabu cha Wahubiri anakuambia kwamba heri siku ya kufa, heri siku ya kuzaliwa kuliko siku ya kufa. Wenzetu pale Mashariki ya Kati wao Wahubiri, kitabu cha Wahubiri kaambia heri siku ya kuzaliwa kuliko siku ya kufa. Ukisoma mbele zaidi, anakuambia kwamba yaliyokuwako ndio yatakayokuwako. Yaliyotendeka ndio yatakayotendeka.
Hakuna jambo jipya chini ya hili jua. Hakuna jambo jipya. Kanuni ya dunia ni simple. Ukiwafanyia watu unyama, tegemea kufanyiwa unyama kama ambavyo Israeli anavyofanyiwa unyama. Kama ambavyo Israeli anavyofanyiwa unyama. Hivi ninavyozungumza atachomoka. Lakini mataifa karibia 12 duniani na Umoja wa Kimataifa, ikiwemo Marekani na Ufaransa na Uingereza, wameitaka Israeli kwamba isimamishe vita kwa kipindi cha siku 21. 21 2 jumlisha 1 namba 3 hiyo. Kwa siku 21 katika ulimwengu, katika elimu, katika unajimu wa anga, mtawe niwaelezea wakati mwingine. Wasimamishe vita kwa siku 21. Kwa nini wasimamishe vita kwa siku 22? Kwa nini waeke 21? Niliwaambia siku moja ya kwamba maisha ni namba. Niliwaambia kwenye grupu nikawafundisha kwa nini Hamasi walivamia Israeli tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa nini? Niliwaambia kwa nini. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi kwamba kwa nini sasa Marekani, Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine madogo madogo wapambe nuksi wameitaka Israeli ya kwamba isimamishe vita kwa siku 21. Kwa nini iwe siku 21? Na mmoja wa mpinzani mkubwa ndani ya taifa la Israeli amesema kwamba hapana. Amesema hapana, hatuwezi kusimamisha vita kwa siku 21, ila tusimamishe vita kwa siku 7. Jiulize, siku 7, siku 21. Leo kuambia maisha ni namba, japo hii elimu ni pana kidogo. Waliopo katika kundi la baba wa kivita na sio dunia wamekuwa wakinufaika. Nimekuwa nikifundisha kama maisha ni namba. Kwa nini watu wachana na namba? Kwa hiyo ukiangalia wazi kabisa kwamba Israeli amegoma. Myahudi amegoma. Amesema hatuwezi kusimamisha vita. Hatuwezi kusimamisha vita kwa sababu tukisimamisha vita tutakuwa tunawaogopa Hezbollah. Tutakuwa tunawaogopa Hezbollah. Tutakuwa tunawaogopa. Na pia vile vile tutakuwa tumewasaliti watu 60,000 ambao walikuwa wanaishi kaskazini mwa Israeli. Lengo la Israeli ni kuwafagia Hezbollah, kuwafagia Hezbollah ili watu wa kaskazini mwa Israeli warudi kuishi kwa amani, waishi kwa usalama zaidi. Kwa sababu kumbuka, kwa kipindi kirefu zaidi Hezbollah amekuwa akishambulia kaskazini mwa Israeli. Amesema hatuwezi kusimamisha vita. Kumbuka Benjamin Netanyahu haisikilizagi Marekani. Haisikilizi Marekani. Kumbuka Waisraeli hawamsikilizi mtu yoyote yule inapokuja kwenye swala la usalama na ulinzi, hawamsikilizagi mtu yoyote yule. Sasa wamegoma. Marekani ameomba kabisa kwamba Israeli asimamishe vita, lakini Myahudi amegoma kwamba hatuwezi kusimamisha vita mpaka tuwamalize. Najua kuwamaliza hawezi. Huwezi kuwamaliza Hezbollah. Huwezi kuwamaliza watu ambao wakifa wanasema kwamba wamekufa kama shahidi. Huwezi kuwamaliza watu ambao wakifa wanasema tumekufa kama nani? Kama shahidi. Hauwezi kuwamaliza Hezbollah, isipokuwa utapunguza nguvu tu, lakini wana makombola, wana madude, wana morali, na kiongozi wao amesema hivi, tunataka Israeli waingie ardhini. Kama Israeli ni wanaume, kama Israeli kweli ni wanaume, kama kweli Israeli wanajeshi bora zaidi duniani, kama kweli Israeli wamejipanga, wako vizuri, wanajiamini, kama kweli tunataka Israeli waingize jeshi lao ardhini, tunawataka waje ardhini tuwaonyeshe ubabe. Amezungumza kiongozi mkuu wa Hezbollah Nasrallah, wanamuita wenyewe mnavyomtamka mwenyewe, ama Nasrallah ndio mnavyomwita wenyewe huko. Mimi sio Muislamu ndugu zangu, mimi sio Mwarabu, anaitwa Nasrallah. Kiongozi huyu amesema kabisa kwamba anataka Israeli waingie ardhini ili aone huo ubora wa Israeli ambao umekuwa ukiandikwa kwenye magazeti, umekuwa ukitangazwa kwenye vyombo vya magharibi kwamba Israeli ni jeshi bora zaidi kati ya majeshi duniani. Amesema waingie ardhini kama wao ni bora. Mmoja mpango mkubwa Wa serikali ya Israeli wanapiga kwanza angani, wanasafisha njia. Israeli anasafisha njia, anapiga angani, anapiga kwanza, piga majengo, piga maghala ya silaha, piga kambi za kijeshi za Hezbollah, huwa viongozi wa Hezbollah, piga huko Beiruti, piga kila kona, anasafisha njia. Huyo ni Myahudi, anasafisha njia. Alafu baada hapo